Wanadamu wamejaa ukatili. Mwanadamu hawazi chochote kutoa uhai wa mtu anapotafuta kitu chake. Unaweza kupoteza maisha kabla ya siku zako, lakini hii yote matakwa ya mwanadamu. Nimepambana kuhakikisha naweza nikaokoa maisha yake, lakini tazama tena wanadamu wanavyoweza kubadilisha ukweli ukaonekana uongo na uongo ukaonekana ukweli. Asiyestahili kufa anakufa, ingalikuwa hana makosa yoyote yale. Hakika mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana, na hii ndo maana halisi ya Shadow Reborn.
Mimi ni kivuli kinachotembea, ndege asiye na mkazi.
Kuna nini? Ni wapi hapa? Mbona sikuelewi, ni kina nani hao? Wanakukimbiza? Okay, nakuja sasa hivi.
Nisikilize mtoto wa tapeli. Ninachokitaka mimi unipe pateni. Nadhani tunaelewana vizuri. Sitaki kusikia kitu cha aina yoyote. Nataka pateni ya babako.
Kwa sababu baba yako ndio soso haya yote, na usipoangalia tutakukata kichwa. Nitajie pattern. Taja.
12 27 11.
Unaniongopea, si ndio?
Hapana.
Rudia tena pattern.
12 27 11.
Yenyewe. Nisikilize. Baba yako aliamua kututapeli sisi. Alituona sisi wapumbavu. Yaani sisi tunahangaika, alafu yeye anachukua kikawaida tu. Anachukua mali, anafichia huko kwake. Sasa sikiliza. Kwa vile umeona tukio na hili jambo lote unalifahamu, sisi na wewe tumemalizana. Inabidi tukuue uende kwa babako.
Naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Maliza kazi.
Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiva magongo.
Nuru mwanangu, yeyote atakayekuja hapa kuniulizia mwambie sipo, sawa?
Baba, kwani kuna nini?
Mwanangu, uvumao ni upepo tu, nielewe ninachokwambia. Yoyote yule atakayekuja hapa kuniulizia mwambie sipo, sawa?
Sawa.
Natamani siku zirudi nyuma, nikuone, nisikie sauti yako.
Oa Maki, ninachotaka kujua sasa hivi, kazi tuliyokupatia imeishia wapi? Ilipoishia ni wapi? Na kama hujaifanya useme kabisa. Sasa sikiliza, iko hivi. Naomba ufike hapa maskani haraka iwezekanavyo. Sasa hivi.
Okay? Sikia, pesa yako nimeshampa kijana anakuletea, na kuomba tafadhali usifanye hicho ulichotaka kukifanya. Ya. Ya, nahitaji kujua taarifa ya biashara zinaendaje.
Mzee, kwa upande wangu mimi biashara kidogo sio nzuri sana wala sio mbaya sana. Tupo wastani wa katikati. Kama nilivyosema hapo awali, nahitaji ongezeko la pesa, maana na wateja wengi wapya, alafu pia wanahitaji pesa nyingi. Kwa nimeishiwa kidogo. Ndio maana nimekuja kwako unisupport hata milioni 20 mzee wangu.
Biashara ngumu na bado unahitaji ongezeko. Wewe ulisema una changamoto, ni zipi hizo?
Unaweza kunielezea vizuri tukio kwa undani zaidi?
Kiukweli mimi nilichokieleza ni ukweli mtupu. Kama nilivyoweza kusema awali, ni hivyo na ndicho nilichokiona kwa macho yangu mawili.
Na ningependa pia kufahamu na kujua zaidi chanzo cha tukio na kujua kilikuwa ni nini.
Mimi yule ni mke wangu ambaye niliwahi kuishi naye takribani miaka 7, lakini ilitokea kidogo changamoto tukaachana. Ila wakati niko nyumbani kwangu simu yangu ikawa inaita. Nilivyoona nikapokea. Sasa wakati nimepokea nikaona mtu ambaye anaongea na simu lakini hana utulivu. Uko wapi? Namuuliza uko wapi? Nani? Shida nini? Ananiambia bwana, mimi maisha yangu yako hatarini na ukichelewa unaweza ukanikosa. Fanya chochote kwa sababu yangu. Sasa ile vile anavyoongea na namna, nikawa nimepata kama mstuko. Namuuliza uko wapi? Ananiambia niko huko bondeni kwenye miti mingi. Sasa ikanistua, ilibidi nami nitoke pale nyumbani nikiwa kwenye reaction ya kukimbia nikielekea sehemu ya tukio.
Lakini kwa bahati mbaya nilipofika pale, kiukweli nilichokiona,
Una muda gani ambao mke wako hujaonana naye?
kwa muda huo alikuwa yuko kwao kwa baba yake.
Na mlipoachana mlikuwa mna ugomvi wa aina yoyote ile?
Hata mimi niliona kwamba
Kwa nini akupigie wewe simu asipigie wazazi wake?
Changamoto yangu bosi, mimi kwa upande wangu nilikuwa nahitaji sofa na meza kwa niaba ya keshia mpya ulioniletea.
Sawa.
Bosi, wakati narudi uliponiagiza, nipo njiani nimepokea simu yenye taarifa mbaya sana kwamba binti yako ameuawa na watu wasiojulikana.
Nasema
Ndiyo bosi, na inahitajika tuwe makini sana kwenye hili jambo.
una uhakika na hicho unachokiongea?
huenda, maana nilikuwa nahisi kwenye akili yangu kwamba huenda kwa sababu ni mwanamke ambaye niliishi naye vizuri na tuna mtoto na mara kadhaa tulikuwa tunawasiliana na kuja nyumbani kumuona mtoto. Kwa hiyo hatukuwa na changamoto kubwa ya hivyo. Hata kuachana kwetu nafikiri ni yeye tu aliamua kwenda kwao kama ni mtu ambaye alikuwa mwenye hasira.
Na pengine ningesema ningependa labda kuzungumza kwamba maongezi yako sidhani kama yapo sahihi. Unajua ni kwa sababu gani? Una ujasiri gani kuweza kuona tukio la mauaji kuvumilia? Wewe ni mzoefu wa hizi kazi.
Na baada ya kuona lile tukio nilihema kwa nguvu hivi kama vile wameweza kustuka, wameniona. Kwa walivyoniona wakawa wananikimbiza. Na mimi kwa kunusuru uhai wangu nikawa nakimbia. Nikakimbia, lakini baadaye nilikuja kugeuka nyuma sikuona mtu tena. Nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa nimekaa nikawa na hofu sana. Lakini niliweza kumwambia mwanangu akija mtu wote usimwambie kama mimi nipo nyumbani. Ila nimekaa ndani naona nina pressure, sielewi ile tukio lililotokea. Ndio maana nimekuja kutoa taarifa na tukafika sehemu ya tukio. Nafikiri wenyewe mmeona kilichoendelea na kilichotokea pale.
Sawa, nitafungua faili kwa ajili yako.
Mzee Nyanza, mzigo nishaupata, lakini ulishachelewa. Wakati mwingine unatakiwa kuwa makini.
Mabega. Mabega. Okay, naomba muondoke. Nataka muondoke haraka sana. Wacheni nibaki mwenyewe kwanza. Naomba mtoke.
Labda tu kwa sababu hata simu yake wakati ananipigia mimi nilikuta tu njiani imedondoka, nikaweza kuiokota, na hii simu yake iko nyumbani. Nimejisahau wakati natoka, labda naweza pia nikaileta hapa mkafanya uchunguzi, mkafanya, kwa sababu nyinyi najua ni mna uzoefu kwenye hii kazi.
Naomba simu yako.
Sawa. Yeah.
Toa password. Hii simu itabaki hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na pia hiyo simu uliyokuwa nayo inabidi nipate simu ya kwake.
Mimi niko tayari kuwajibika kwa chochote kile ambacho kipo.
Basi haina shida, unaweza kuendelea na shughuli zako.
Shukrani sana.
Afande vipi hapo?
Kitu kwanza alianza jua mama, mimi nikaja kujua, lakini ilikuwa ni baadaye sana. Ukichanganya maasi na chanya, mjombo utapata mseto. Msami ndo akaja kunichana kwamba mwanangu wewe ni special. School ikazidi.
School. Nilipokutana watoto wa nyoka na roho zao Zambrishpur, shule kawa aina.